Board for Management.
Hii ndiyo taswira iliyoshuhudiwa hii leo katika kaunti 10 humu nchini.
Maybe it can be explained.
Wazazi, walimu na hata wanafunzi wakiwa wamejiandaa kutoa maoni mbele ya jopo la elimu lililobuniwa kutathmini elimu.
Yeah. And then tomorrow is
Katika kaunti ya Busia,
County Education Board, Busia.
wazazi wengi walionekana kupinga swala la wanafunzi wa gredi ya 6 kujiunga na shule ya sekondari kwa kuwa bado wana umri mdogo na wanapaswa kuendelea kuwa chini ya uangalizi wa wazazi wao.
The issue of junior secondary should be done away with until further notice, because at the moment they are not well prepared.
The nature of the content at junior secondary is supposed to be for secondary school teachers, so they should be able to think into the way they can be able to post secondary schools to primary.
Ni mjadala ulioangaziwa katika kaunti ya Kericho. Wadau wa elimu walisema shule za upili hazina nafasi ya kutosha ya kutoa mafunzo kwa wanaofuzu kutoka gredi ya 6.
The primary schools alone in Kericho County are 700 plus, and the secondary schools are almost a quarter, that is 270. So with one class per school that has been built for CBC, that shows that our structures cannot accommodate.
Na kinachowahofisha zaidi ni kuwa hakuna shule za upili za kutosha na walimu nao hawajaelewa kikamilifu mafunzo ya gredi ya 7. Swala la vyuo vya TVET pia liliangaziwa. Wadau wametaka vyuo vya mafunzo ya kiufundi waongezewe fedha kwani kuna ukosefu wa vifaa vya kutoa mafunzo hayo.
The teachers in technical training institutions. We do not have sufficiency, and they are not able then to handle the number of expansions that we have in terms of enrollment.
Katika kaunti ya Taita Taveta, walimu na wazazi wamesema kuwa CBC bado ni kizungumkuti kwao na wanataka serikali itoe hamasisho zaidi. Katika kaunti ya Kwale ni hali sawia.
Stakabadhi, vitu ambavyo vinatakikana kutumiwa kule shule, ni serikali yenyewe inunue vitu peleke kule.
Alafu mzazi awe aje asomeshe yule mtoto bila gharama ambayo itakuwa inambana.
Huku Turkana ikipambana na hali ya ukame, kilichoangaziwa zaidi ni ukosefu wa madarasa, walimu na vitabu.
Insecurities in that county. So that student has had many challenges to study. Maybe they pass. And then they are being told, you are going to select a school in your home county so that you are a day scholar.
Vikao vimeandaliwa katika kaunti za Kwale, Taita Taveta, Marsabit, Nyandarua, Turkana, Kericho, Busia, Migori, Mandera na Samburu. Harriet Chimea, Runinga ya K24.